Habari wakati huu mpenzi mtazamaji wa KC Land Media, langu jina ni Lucy Samson na kusihi tu uendelee kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika video hii na video nyingine zitakazokuja hapo mbeleni. Siku hii ya leo nipo katika ofisi za ACT Wazalendo ambako hii siku ya leo ameenda kuitisha mkutano na waandishi wa habari ambako jambo kubwa aliloenda kulizungumzia siku ya leo kuhusiana na serikali kuhusu swala zima la ujenzi wa soko dogo na soko jipya la Kariakoo. Natamani kujua alisema nini? Salia nasi mwanzo mpaka tamati.
Serikali imekuja na mpango mwingine mpya, mpango wa kutengeneza soko la Kariakoo. Soko kubwa liliungua, soko dogo halikuungua. Serikali kwa kauli ya Rais Samia imetafuta fedha bilioni 32.2 kwa niaba ya ujenzi wa masoko mawili, soko kubwa la Kariakoo lililoungua na soko dogo ambalo halijaungua, wanataka kulibomoa kutengeneza soko lingine. Soko kubwa limetengewa bilioni 6.2, soko dogo limetengewa bilioni 26. Sasa sisi ngome ya vijana ACT Wazalendo hatupingi ujenzi wa masoko haya ya Kariakoo, hatupingi kabisa. Tunaipongeza pia serikali kwa jitihada hizo za kutaka kufanya majengo haya, kutengeneza miundombinu, tunaipongeza.
Ni ushauri wao kuhusiana na serikali kuhusu swala zima la ujenzi wa soko dogo na soko jipya la Kariakoo.
Serikali iweke wazi taarifa au ripoti ya tume ya uchunguzi kuhusu chanzo cha umeme soko la Kariakoo. Naenda kujenga. Sasa lazima watu wajue chanzo ili wakabiliane na tatizo hilo baadaye hilo soko litakapojengwa.
Mtazamaji, na hayo ndiyo yaliyoweza kujiri katika ofisi za ACT Wazalendo. Habari hii inapewa nguvu kubwa na KC Land Development Plan. Hawa ni wauzaji wa viwanja na wakopeshaji wa viwanja bila riba kabisa. Na kusihi tutembelee ofisi zao zilizopo Magomeni Usalama. Pia wana mradi wa ujenzi shirikishi ambao utahakikisha unajenga nyumba yako kwa mkopo wa vifaa bila riba. Langu jina ni Lucy Samson, KC Land Media, Dar es Salaam.